Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi ameweza kutoa ushauri mrefu sana kwenda kwa Tanasha Donna Oketch kuhusiana na mdomo wake ambao ameweka lip fillers. Unaona bwana, ambapo Mange Kimambi bwana anadai kwamba ameona watu wengi wanavyo mcheka Tanasha Donna Oketch kwenye comment section, kwenye kila page ambayo anapostiwa. Sasa ameumia kama dada, ameamua bwana kumpa ushauri kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch anapaswa kufanya kwenye huu mdomo wake ambapo watu wengi wanambol. Sasa hapa amekuja na kuandika kwamba nimekuwa nikisoma komenti nyingi sana za watu ni wanamcheka na kumsema vibaya huyu mwanamke mrembo ambaye wanapaswa kumpa anapaswa kupewa ushauri. Anasema mnapombulu mtu pia mpeni na ushauri. Anasema Tanasha, wewe ni moja kati ya wanawake wazuri warembo kutokea East Africa. Actually, kati ya wanawake wa Diamond Platnumz wote hakuna anayekupata kwa sura nzuri, kwamba hakuna anayekupata kwa sura nzuri. Ulichokifanya usoni mwako au usoni kwako sio kitu cha kudumu daima, sio haribiko la kudumu daima. Unaweza ukazitoa hizo lip fillers zote na ukarudi kama zamani. Usisubiri mpaka ziishe zenyewe. Sometimes waga haziishi. Ina depend na metabolism ya mwili wako. So please nenda kazitoe hizo uanze upya. Anasema hiyo ni kama hukufanya lip surgery, yani hukufanya ile surgery ya mdomo. Kama hukufanya, kama aliweka hizo lip fillers ndo akazitoa, lakini kama alifanya lip surgery, Mange Kimambi anasema na ukaweka fat transfer, yani ukaweka mafuta kwenye lips zako, anasema hiyo ndo inakuaga kidogo ni ngumu sana kurudisha kama ilivyokuwa mwanzo, ila kama ni lip fillers tu basi ni tatizo sana hilo kulisolve. Njoo LA, njoo Los Angeles faster na kupeleka sehemu ya kutoa hizo fillers. Na nasema kwamba na Mange Kimambi tutakupa ofa ya kulipia hiyo procedure. Manake kama atakubali kwenda LA na apelekwe na Mange Kimambi kwenye hiyo sehemu ambapo wanaweza wakamsaidia Tanasha Donna Oketch kutoa hizo lip fillers, basi Mange Kimambi anasema kwamba ataingia naye kwenye biashara na watalipia procedure zote za yeye kutolewa hizo lip fillers. Nadhani hapa sharti ni kukubali pia kupostiwa kwenye app ya Dada wa Taifa. Ni biashara tu, biashara hii. Unaona bwana. Sasa hapa Mange Kimambi ameendelea kusema kwamba kiukweli ni huzuni, mimi kama dada yenu anashauri kama umezaliwa bila kasoro yote ile kubwa usoni mwako, basi usiguse uso wako unless umezaliwa na kasoro usoni kama ambayo ndo kitu cha kwanza mtu ana note usoni kwako, labda kama una pua kubwa kama Baba Levo, hapo sawa, kangaike ujirekebishe, ila please don't touch your face kama umezaliwa poa tu usoni. Otherwise anasema don't touch your face. Anasema kwamba don't touch your face kama umezaliwa poa tu usoni. Unless ufike uzeeni ufanye surgery ya kutoa makunyanzi usoni. Otherwise don't touch your face. Anasema it never works out well. Siku zote endapo utaenda kufanya marekebisho kwenye uso wako, Mange Kimambi anakuambia kwamba kiukweli mara nyingi sana inafanya mtu kuwa vibaya. Anasema hizo parts zingine za mwili wako utajua mwenyewe, fanya unachokitaka. At least hizo parts zingine ukiharibiwa unaweza funika na nguo, ila usoni utafunika na nini? Never touch your face kama huna issue kubwa.
Anasema Tanasha, for now please use filters ili wasikubul this much. Ukisha solve the issue then you can go back to flexing with no filters pictures. Naona bwana. So huo ni ushauri ambao Mange Kimambi kampa Tanasha Donna Oketch kwamba kwa sasa bwana atumie filter tu kwa sababu hii picha amepost na kusema no filter no makeup. So Mange Kimambi anasema kwamba kwa sasa kama ambavyo kutokana na kwamba wanambul sana hizo fillers kwenye mdomo wake, atumie tu filters. Atakapo solve issue yake basi atarudi kwenye flexing with no filter pictures. Hapo comment za watu ni nyingi, ambapo huyu akaja akasema mwambie aseme anasema huu kilema ni wa kujitakia, hapana kwa kweli. Hapo nina hili tumbo ambalo sio la kwamba sio la kujifungua, wacha nibaki nalo tu, uzuri haunilishi wala nini. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni bora umempa ushauri mdogo wako, umekuwa kama kwamba ni bora umempa ushauri mdogo wako, mdomo wake umekuwa kama nguruwe. Anasema kwamba hebu aseme mbrrr. Anasema da, tuheshimu tu jamani, sura zetu ndo mlango wa mwili wetu. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwambie aseme mboga mboga. Yakasema pia kwamba Baba Levo was just chilling. Huyu akasema kwamba dada Mange, ni kitu gani hukijui wewe, ni Google I say. Huyu akaja akasema pia kwamba yani kanishangaza sana huyu mdada, alikuwaga mzuri sana, sasa sijui alianzaje kufanya huu upuuzi.